Wale ambao wameondoka katika ulimwengu bila ya angalau kuonja kilichokuwa kitamu sana katika huo ulimwengu. Faqila lahu wama ahla ma fiha, akaulizwa kwani ni kitu gani kilichokuwa kitamu sana katika hii dunia ambacho masakini wenye kusikitikiwa na maskini ya Mungu ni wale walioondoka hawakukionja, achilia mbali kukila, hata kuonja hawakuonja, wakajua ikoje ladha yake, ni kitu gani hicho? Faqala hubbullah, akasema ni upendo wa kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hubbullah, man arafa Allaha raa kulla shay'in fi hadhihi alhayati jamilan. Dr. Mustafa Sibai anasema man arafa Allaha, mwenye kumjua Mwenyezi Mungu, raa kulla shay'in fi hadhihi alhayati jamilan, kila kitu katika hii dunia atakiona ni kizuri, kinapendeza, lakini sharti yamtambue Mwenyezi Mungu kwanza. Kwa masakinu ahli dunia, maskini ya watu waliokuwa ulimwenguni, kharaju minha, wametoweka katika hii dunia, walam yadhuqu ahla ma fiha, pasina kukionja kitamu kuliko vitamu vyote vya hapo duniani. Alipoulizwa ni kitamu gani, akasema hubbullah, kumpenda Mwenyezi Mungu. Unapompenda Mwenyezi Mungu kila kitu kinakuwa sawa. Kila analoleta Mwenyezi Mungu kwako wewe linapata pahala katika moyo, linatulia na tabasumu inatoka, japokuwa linakuuma na kukuumiza. Liannaka arafta Allah wa ahbabta Allah, umempenda umemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, katika Suratul Baqara Allah anasema wenye kumwamini Mwenyezi Mungu mapenzi yao makubwa huwa wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale waliopenda ulimwengu wakawapenda viumbe, msikilize Allah anawaelezea hali yao siku ya Kiyama. Idh tabarraa alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhaba wa taqatta'at bihimul asbab wa qala alladhina ittaba'u law anna lana karra fanatabarra'a minkum kama tabarra'u minna fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alayhim wama hum bikharijina minan nar. Wale waliopendana katika ulimwengu pasina kuwa Mwenyezi Mungu katikati yao watarukana siku ya Kiyama. Nyinyi ndio mliotufikisha hapa, sisi hatukukuiteni. Sasa tunatamani kurudi tukakurukeni kama mnavyoturuka hapa, tukakuepukeni kama mnavyotuepuka hapa. Lakini mwisho wote Mwenyezi Mungu anasema hao watakaa motoni wala hawatoki huko, sababu mapenzi ya Mwenyezi Mungu yalikosekana. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Kuna pahala katika Suratul Maida Mwenyezi Mungu anawaambia waumini, enyi waumini, atakayerudi nyuma akaiacha dini yake, basi Mwenyezi Mungu huenda akawaleta watu wengine bora kuliko nyie. Ubora wao ni nini? Watakuwa Mungu anawapenda na wao wanampenda Mwenyezi Mungu. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adhillatin 'ala almu'minin a'izzatin 'ala alkafirin. Watu ambao wataletwa badala yenu nyinyi mtakaoiacha dini ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawaleta, watakuwa na sifa hii, wanapendwa na Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anawapenda. Ahla ma fi hadha alwujud hubbullah, utamu mkubwa unaopatikana katika huu ulimwengu Penda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukishapenda, tafsiri ya kupenda ni ndogo iliyo wazi, ni kuitikia mwito anayekupenda na unayempenda. Hii ni dalili na alama na ishara ya upendo wako. Tafsiri ya kupenda na kupendwa kwamba kuna tajawub, kuna tansiq, kile alichoamrisha anayependwa kwa mpenzi wake huwa kinatekelezwa haraka haraka. Sasa jiulize nafsi yako, je, unatekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unayedai unampenda? Nini alichoamrisha Mwenyezi Mungu kwako kikubwa? Je, unampenda? Je, unatekeleza? Na kama hivyo sivyo, utaonja lini kilichokuwa kitamu zaidi kuliko vitamu katika hii dunia? Ahla ma fiha. Miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha kwa kusisitiza mno, as-sala, as-sala, ibada ya swala. Limadha la tusalli? Kwa nini ndugu yangu huswali? Siwaambii nyinyi ambao mko msikitini, nataka salamu hizi zimfikie ndugu yangu na ndugu yako, jirani yangu na jirani yako, mwenzangu na mwenzako. Umpelekee salamu, umuulize hili swali, limadha la tusalli, kwa nini ndugu yangu huswali? Una dharura gani? Wewe ni mwanamume, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amekuweka mbali na kupata ada ya mwezi kila siku, una nguvu zako, alhamdulillah, si mgonjwa, alhamdulillah, uko katika amani nchi yako, alhamdulillah, kila kinachohitajika wewe cha kufanya mambo yako kituo Allah amekupa. Falimadha la tusalli, kwa nini husali? Ukitoka leo katika khutba ya Ijumaa ya leo, idhhab bikulli khutan wa idatin mutmainna, nenda taratibu nyumbani, sikioni kwa ndugu yako jirani yako, muulize polepole kwa hekima, limadha la tusalli, kwa nini huswali? Kwa nini huendi msikitini ukaitekeleza ibada ya swala, ukathibitisha upendo wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu kuitikia amri ya mpendwa ni moja katika dalili na ishara kwamba unapenda. Ndio mshairi akasema, ta'si ilaha wa tudhhiru hubbahu la amri hadha min alfi'ali shani'u. Unamuasi Mwenyezi Mungu alafu unajitia unampenda. Hili jambo katika kiasi ni baya sana, ni vice versa. Unadai unampenda alafu unamuasi, amri yake hutaki kutekeleza. La amri hadha min alfi'ali au min alqiyasi shani'u. Lau kana hubbuka sadiqan la ata'tahu, ingekuwa upendo wako ni wa kweli, ni kweli unampenda, ungemtii. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, kwa sababu mpenzi kwa mpendaye ni mwenye kutii amri zake. Limadha la tusalli? Sasa kwa kiasi hiki tunaona kwamba ni mambo ya ajabu kwa mtu kudai kwamba anampenda Mwenyezi Mungu alafu hataki kuswali. Ewe mwanamke uliye nyumbani, atakuamini vipi mume wako kama humfanyii khiana, ikiwa kwanza wewe unamfanyia khiana Mola wako alokuumba kwa kutoswali? Ewe jirani, atakuamini vipi jirani yako kwamba wewe ni mwema kwake kama hukuwa mwema kwa Mola wako aliyekuumba? Ewe mfanyabiashara, ewe mfanyakazi kwa bosi wako unayempenda na kutaraji kwamba unazungumza kwa kinywa kipana kwamba huyu ndo ananeka mjini, atakuamini vipi kama kuswali huendi kuswali kwa ule alokuumba ukasema subhana rabbiyal a'la? Ma maana salah? Nini maana ya swala? Kalimatu salah laha maani, kilima cha swala kina maana. Miongoni mwa maana na watolea maana tatu tu za kalima Swala, nini maana ya swala? Ulama wanasema as-sala kalimatun mushtaqatun min as-sila, ni neno lilotokamana na neno muunganiko au muunganisho. Kwa hiyo swala ni silatun bainaka wa baina rabbik, swala inakuunganisha kati yako na Mola wako. Unaonaje unapopiga simu ukaambiwa unayemtafuta hapatikani, mteja unayemtafuta hapatikani, sila maktua, hakuna mawasiliano, umepoteza mawasiliano. Lakini kumbe mawasiliano yetu na Allah ni katika sala. Idha aradta an tattasila bi rabbik fasalli, ukitaka kupiga simu kwa Mola wako ingia katika swala, hapo sema unayoyataka, hapo kuna silatun bainaka wa baina Allah. Na ndio maana Mtume alipofika Madinatul Munawwara, kitu cha kwanza alichokifanya, bana almasjida liyuaqida silatan baina alabdi wa rabbi, alijenga msikiti ili mawasiliano kati ya mja na Mola wake yawe live kabisa, yawe hai, yawe qawi. Mawasiliano yako na Mola wako pahala popote uwapo, hakuna kwamba uko nje ya network. Swala, limadha la tusalli? Kwa nini huswali? Maana ya kwanza swila, maana ya pili dua. Swala maana yake ni maombi. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamsalia mtume. Enyi waumini, msalieni mtume, msalieni basi. Hapa kuna maana ya swala kwamba ni dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, swala ikitoka kwake ina maana nyingine, swala ikitoka kwa malaika ina maana nyingine, na swala ikitoka kwetu ina maana mengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu haswali kama tunavyoswali, wala malaika wala sisi. Fasalatu min Allahi rahma, ukisikia swala kutoka kwa Mwenyezi Mungu huwa ni rehma zake. So, inna Allaha yusalli ala nabii, maana yake anashusha rehma zake kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukisikia swala kutoka kwa malaika, istighfar, wanamwombea msamaha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sala kutoka kwetu ni dua, duaun wa munajat. Kwa hiyo swala imekuja kwa maana tatu kubwa. Kwanza, mawasiliano yameunganishwa kati ya mwenye kusali na mwenye kumsalia. Pili, ni dua yenye kutoka kwa watu kuenda huko inakokwenda. Tatu, ni rehma. Kwa hiyo salatu ni dua, ni sila, ni rahma. Usikose kuswali, utakosa swila, utakosa dua, utakosa rahma. Hivi vitu vitatu hivi, atakayetaka upendo na utamu wa kumpenda mtu, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala ulimwenguni, falyusalli, aswali. Mtume anasemaje kuhusu swala? Alhadithu yarwihi al-Imamu Ahmad ibn Hanbal alayhi rahmatullah. Anasema Imam Ahmad katika hadithi yenyewe isimulia, Mtume saa sallam anasema rasul islam as-salah, anasema rasul amr al-islam, rasul amr al-islam, kichwa cha mambo yote, head. Unaonaje kama huna kichwa sasa hivi? Maanake hupo. Kwa hiyo huu mwili kitu kikubwa kwake ni kichwa. Ikikosekana kichwa hakuna mwili, na ikikosekana hivyo hakuna mtu. Kwa hiyo wewe ni hicho kichwa, ndo rasul amr alislam, kichwa cha mambo yote ni Uislamu. Uwe Muislamu. Ukiwa ni Muislamu basi wewe una kichwa. Katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, buniya alislami ala khams, buniya alislamu ala khams, Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salah wa itai zaka wal hajji wa saumi Ramadan. Wewe Uislamu ndio kichwa, kisha sema wa amuduhu, na mti wa mgongo. Umud, mtu akikosa mti wa mgongo, maana yake kinachomfanya asimame awe na harakati zake zote, as-sala, ni swala. Rasul amri lislam wa umudu faqrihi as-sala. Kichwa ndio swala, kichwa ndio Uislamu, mgongo mti wake wa kuusimamisha ukawa unakwenda tataharaku yumnatan wa yasra, ni swala. Kwa hiyo kama huna Uislamu huna kichwa, na kama huna sala umeparalyze. Limadha la tusalli? Kwa nini sasa husali? Mtume sallallahu alayhi wasallam anatubainishia kwamba hii swala ndio mti wa mgongo, kwa maana kwamba umudu fakri al-iqtisadi katika nchi. Nchi inapopata pesa inasema mti wa mgongo wa mapato yake ni kadha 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 kadha, maana bila ya hicho itakufa, haina future, raia wake watakufa njaa, itakuwa ni mateso. Basi umudu faqri lislami sala. Ndugu yangu Muislamu, hal tafhamu ma'i ma hiya akhiru wasiyatin awsa biha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabla an tufariqa ruhuhu badana? Unajua wasia wa mwisho ni upi aliyotoa Mtume kabla ya kufa, kabla ya roho haijapaa kwa Mola wake? Unajua alisema nini Bwana Mtume wasia wa mwisho kabla ya kufa? Mtume alisema nini kabla ya kifo chake? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasimulia rawi, anasema wakati roho inatoka alisikika akisema maneno haya, usikum bisalati wama malakat aymanukum, as-salah as-salah wama malakat aymanukum, as-salah as-salah wama malakat aymanukum. Maneno ya mwisho ya Bwana Mtume, swala swala, na kuhusieni swala swala, msiache sala sala, na yalomilikiwa na mikono yenu ya kuume. Yani wale wanawake ambao walimilikiwa na mikono ya kuume katika watumwa wanaopatikana katika vita na mfano wa hapo. Mtume anahusia kheri kwa hawa watu. Mtume sala salam alizungumza mambo, huenda ili la pili likawa leo halipatikani, kwa sababu umma umekuwa umetaharrak na Uislamu umekuja na ajenda ya kuacha watu huru. Mata sta'badtum an-nasa wa qad waladathum ummahatuhum ahrara. Amma as-salah itaendelea mpaka kufa. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mtume anaaga, anaondoka katika ulimwengu, maneno ni haya, as-salah as-salah. Rawi al-hadithi anasema fa akhadha yataghargharu lisanuhu biha wa yuraddidu qalbuhu. Maneno hayo ikawa yanapita katika ulimi wake huku roho inatoka na moyo wake unayarudia rudia maneno hayo kwamba ndo neno la mwisho naondoka ulimwenguni, watu wangu chukueni neno hili. Madha? As-sala as-sala, swala swala, isiachwe swala. Neno la mwisho la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia tusiache swala. Limadha la tusalli? Unajua tabasamu ya mwisho ya Bwana Mtume katika sira ilikuwa nini? Akhiru tabassumin tabassamaha an-nabi, tabassamahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabla wafati. Unajua tabasamu ya mwisho ni ipi? Ni pale Mtume alipofungua pazia ya nyumbani kwake akaona Waislamu wanasali salatul fajr, akatabasamu huge ibtisam, kisha akafunga akarudi katika nyumba yake kwa kuwaona watu wake tayari wamesimamisha sala, lilomfurahisha sana, akatabasamu Rasulullah mpaka wakafitinika au wakakaribia kufitinika watu katika sala yao, Kuona Mtume sala salam amechungulia wakati wamepata habari mgonjwa sana, lakini sasa ametoa uso wake na wanaona tabasamu kubwa. Wengine walikaribia kurukaruka katika sala, sema amepona, lakini ndani ya sala ikawa kuna mawasiliano kati yao na Mola wao, wakaendelea kusali. Tabasamu hii imerekodiwa katika sira ya Bwana Mtume. Ana smile kumuona sahaba Abu Bakr as-Siddiq anaongoza sala na Waislamu wako nyuma yake, japokuwa yeye hayupo. Wallahi, mimi nikiingia nyumbani kwangu nikamuona mke wangu katika msala, siku ile nakuwa mume bora kuliko siku zote. Siku ile nakuwa mtu mzuri kuliko siku zote, kwa sababu kuna silatun bainaha wa baina rabbiha. Ndio maana sahaba Abdullahi ibn Umar alikuwa na watumwa wake, akimuona mtumwa wake anaswali sana, anamwacha huru, anamwambia wewe uko huru kwa ajili ya Allah. Mpaka watumwa wakapata habari, wakajua kwamba kumbe ukisali sana unaachwa huru. Ikawa sasa wakimuona msikitini wanajipeleka mbele yao, mbele ya Abdullah ibn Umar, wanaswali, anawaona Abdullah ibn Umar. Baada ya sala anamwambia uko huru. Akapelekewa leakage ya Abdullah ibn Umar kwamba hao wameshakutambua kwamba ukiwaona wanaswali sali unawaacha huru. Kwa hiyo wanakuja kusali, sio wanamsalia Mungu hao, wanataka uache huru, wanakudanganya. Abdullah akasema nini? Man khada'ana lillahi khada'na lah, atakayetuadaa kwa ajili ya Mungu tutahadaika lazima. Acha niadaiwe kwa ajili ya Allah. Kama ni kwa sala wataniadaa wengi sana, hapo utaniadaa, utaniweza. Nenda huru, umeswali vizuri sana. Swala, swala. Ndugu zangu, swala ni kitu kikubwa sana, na ndio neno la mwisho la Bwana Mtume Muhammad. Swala ina malipo makubwa mno. Msikilizeni huyu mfalme aliyekuwa na mtoto wake wa kike mzuri, balaghat umra zawaj, amefika umri wa kuolewa, lakini yakhafu alaiha, anamuogopea mtoto wangu huyu nitampeleka kwa mume aina gani? Tunaambiwa man zawaja karimatahu bifasiqin faqad qata'a rahima, atakayemchukua mtoto wake wa kike mzuri akamuozesha jitu fasik, amekata kizazi chake. Angalia unampeleka wapi binti yako. Takhayaru linutafikum fa inna alirqa dassas, chagueni pahala pa kuweka mbegu zenu za uzazi. Sio kila pahali panaoteshwa mbegu ya uzazi. Sasa mfalme anasema nitamuozesha nani binti yangu huyu? Siku hiyo akatoa oda kwa waziri wake, sema idhhabu ila dhalika almasjid, nendeni pale msikitini, allakum tajiduna rajulan taqiyan faddala salata ala an-naum, nendeni katika msikiti ule pale, pengine mtampata mtu mcha Mungu aliyeona bora kuswali kuliko kulala, nimuozeshe binti yangu. Watu wakaondoka, waziri pamoja na jopo la wanajeshi. Wakati wanakwenda kufungua msikiti huko mitaani, alikuwa mmoja katika wezi hodari wanaotembelea nyumba za watu na kuiba, lakini kwa siku ile alikosa nyumba ya kuiba, akauona msikiti akasema hata hapa msikitini naweza nikapata cha kuiba. Akaparaga na kuparamia ukuta, akaingia ndani ya msikiti. Wakati waziri na wanajeshi wake wanakuja katika msikiti, wakifungua mwizi ndani ya msikiti akaona nimeshabainika, nimeumbuka. Fahawala alhurub. Watu wanafungua msikiti kuangalia ndani kuna nani, na yeye anataka kufungua msikiti achomoke akimbie. Aliposhindwa kukimbia, akaenda zake akasimama, akaelekea kibla, akaanza kuswali. Waziri alipofungua mlango na wanajeshi, fawajadu rajulan qaiman yusalli, wakaingia msikitini, wanampata bwana amesimama anaswali. Akimaliza rakaa mbili, akipiga salamu, wanaona wanamtizama tu, akaongeza nyingine wasije wakamkamata. Akipiga salamu, wanaona wanamtizama tu, wale wananong'onozana, wanasema Allahu akbar. Angalia, mtu ameingia msikitini, Wa min shiddati taqwahu aghlaqa albaba ala nafsihi lialla yaraha nnas, kwa uchamungu wake mkubwa kajifungia na milango watu wasimuone anapofanya ibada. Akitoa salamu anamtizama, anaongeza nyingine. Waziri akisema amchukueni tumpeleke, anatuchelewesha. Mfalme anamsubiri, wakamkamata wakampeleka kwa mfalme. Mfalme anapelekewa mtu anajua huyu ndo yule niliyemtaka. Kufika amekalishwa katika sebule ya mfalme, akaja anaulizwa, ma ra'yuka law ja'altuka amiran wa zawwajtuka ibnati, unasemaje kijana, wewe ndo ulikuwa nikikutafuta siku nyingi, muda mrefu na kutafuta wewe sikupata. Leo nitakupa imara, utakuwa amir, prince katika mamlaka yangu. Mimi nikija nikifa, wewe ndo utakuwa mfalme, tena nitakuozesha binti yangu. Kutafuta sana sikupata. Yule bwana akasema, baini wa baina rabbi, subiri kidogo, subiri kidogo. Kenda pembeni, anamwambia Mola wake, ya Rab, ewe Mola wangu, jaaltani amiran, umenifanya prince, amir katika mamlaka ya huyu bwana. Wazawajtani ibnata malik, kisha unaniozesha binti wa mfalme. Bisalati wa kanat as-salatu muzayyafa, kwa ile sala, na sala yenyewe ilikuwa feki, sala yenyewe haikuwa original, ndo matunda yake haya. Kwa sala feki, ya Rabbi, umenijalia amiri, umeniozesha binti ya mfalme. Je, ningeswali sala original yake ungenipa nini? Huyu bwana hakutasawar kuyasikia maneno yale. Kwa sala ambayo ni feki feki, kapata imara na kaozeshwa binti ya mfalme. Lakini nataka nikupe bishara, sikiliza sala original, utakapoisali unapata dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia Waislamu, araaitum law anna nahran bibabi ahadikum yaghtasilu fihi fi kulli yawmin khamsa marrat hal yabqa min daranihi shay'un? Qalu la. Qala kadhalika as-salawatu al-khams yamhu Allahu bihinna al-khataya. Mnaonaje kama kuna mtu mbele ya nyumba ya mmoja wenu anakoga mara tano kwa siku, je, atakuwa mchafu? Wakasema la. Akasema basi hivyo ndivyo inavyofanya sala tano, zinamsafisha mtu kwa machafu na makosa yake. Katika hadithi nyingine anaisimulia Abdullah ibn Mas'ud, anasema asaba rajulun min imra'atin qubla, kuna bwana mmoja alimbusu mwanamke asiyekuwa wake, dhambi na kapiga busu, akajua kwamba amefanya kosa, kajipeleka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, laqad asabtu qiblatan min imra'a, yupo mwanamke nimempiga busu ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampa mgongo, umefanya kosa, umembusu mwanamke asiyokuwa wako vipi? Ya Rasulullah, nifanye nini mimi? Zikashuka aya. Sikilize, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa solution. Kitu gani alichoteremshiwa Mtume Abdullah ibn Mas'ud katika hadithi ya Imam Bukhari na Muslim? Anasema Mwenyezi Mungu akateremsha kauli yake katika suratu Hud, wa aqimis salata tarafay an-nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at. Simamisha sala wakati wa nyakati za mchana na usiku, hakika mambo mazuri yanayaondoa mabaya, hakika mwema humfukuza mbaya, hakika zuri hulifukuza lililokuwa si zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, imeshuka fatwa hii, Mwenyezi Mungu anakwambia simamisha sala tarafai nahar, yani salatu subhi wadhuhur wal asr wa zulafan min al-layl, na sala ya magharibi na usiku. Zimetajwa sala zote hapo, au katika baadhi ya riwaya ya mufassirin tarafai nahar salatu al-asri na salatu subhi. Sala mbili muhimu sana, nzito sana.
Wa zulafan min al-layli, sala usiku magharibi na isha. Innal hasanati, hakika mema, yudhibna sayiat, na yanaondoa na kuyafukuza mabaya. Nenda kaswali, itakuwa kafara ya madhambi yako. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Allah anasema mkijiepusha na madhambi makubwa makubwa, nasi tutawasamehe madhambi madogo madogo. Madhambi madogo madogo yanasamehewa kwa hizi swala. Ukija kuswali, kuna baadhi ya madhambi yanafutiwa kwa wewe tu kuja kuswali. Ama madhambi makubwa mpaka ukusudie toba ya kweli. Kwa hiyo miongoni mwa madhambi ambayo yanayofutwa ni huyu bwana kumpiga busu mwanamke, na baada ya kumpiga busu mwanamke ikatoka hii kutoka kwa Allah kuja kwa mtume wake. Bwana mtume akamsomea aqimi wa aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna sayyiat. Akamuuliza mtume, ya Rasulullah, ahadha li khassa, je, hii ni kwangu mimi tu? Qala la bal li ummati amma, hii ni ya watu wote katika ummati Muhammad, sio wewe tu peke yako. Limadha la tusalli, kwa nini husali? Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu anasema siku moja ametawadha udhu, amekamilisha, anasema hadithun hadathanihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam walaula ayatan fi kitabillahi lama haddathtukum bihi. Kuna hadithi aliniambia Mtume, na kama sikuiogopa aya katika Qur'ani nisingewaambia hii hadithi, lakini naogopa hiyo aya katika Qur'ani. Aya gani? Latubayinunnahu linnasi wala taktumuna. Kuna aya katika suratu Ali Imran inasema lazima muwabainishie watu, muwasomeshe, muwaekee wazi, wala msiwafiche. Kwa hii aya naiogopa kwamba nitakuwa ni mwenye kuficha ilmu alionipa Mtume, lakini nakuambieni, Uthman ibn Affan sema hadithun hadathani ar-rasul sallallahu alaihi wasallam walaula aya, kama sio aya hii latubayinunnahu linnasi wala taktumuna ma hadathtukum, nisingewaambia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anasema, kasema maneno haya baada ya kutawadha na udhu wake ukawa mzuri, akasemaje? Inna rajula idha tawaddaa ar-rajulu fa ahsana wudu'ahu ma min rajulin yatawaddau fayuhsinu wudu'ahu, hakuna mtu yoyote atakaye tawadha vizuri udhu wake, udhu mzuri, mtu yoyote atakayetawadha vizuri udhu wake, thumma salla, kisha akaswali as-sala bitilka, kwa udhu ule akaswali sala, sema ghafara Allahu ma bainahu wa baina tilka as-sala. Ma min rajulin yatawaddau fayuhsinu wudu'ahu illa ghafara Allah thumma salla salatan illa ghafara Allahu lahu ma bainahu wa baina tilka as-salat. Yeyote mwenye kutawadha akaufanya mzuri udhu wake, Mwenyezi Mungu atamsamehe kati ya udhu na ile swala aliyoiswali pale katikati yake kuna kufutwa tu madhambi. Ni nini dunia yenye kuondoka? Hata upate mke wa mfalme, hata wake 10 wa watoto wa mfalme, na kupata imara katika ulimwengu, na kuliko mtu kupata msamaha kutoka kwa Mola wake, na mengine mengi yanamsubiri huku kwa sababu ya swala. Ali ibn Abi Talib aliuliza, ayu yaumin indaka Eid, ni siku gani kwako ni Idi? Akasema yaumun la a'si llaha fi, siku ambayo sitomuasi Mungu kwangu ndo Idi. Kwa siku utakayojua kwa huna dhambi, hiyo celebration. Uthman ibn Affan anasema nimsikia Mtume anasema mwenye kutawadha udhu mzuri kisha akaswali swala, Mwenyezi Mungu humsamehe kati ya udhu wake na ile swala, pale anasamehewa. Bali kuna ahadith kathira zinazozungumzia fadhila na makubwa anayoyapata mtu mwenye kuswali. Kwa nini hutaki kuswali? Mwisho anasema man hafadha alaiha, katika hadithi Mtume mwenye kuidumisha sala, kanat lahu nuran Wa burhanan wa najatan yawm alqiyama, atakuwa na nuru na burhani na kuokoka siku ya Kiyama. Waman lam yuhafidh alaiha, na yule ambaye hatoihifadhi sala, lam takun lahu nuran wala najatan wala burhanan, hatakuwa na nuru wala kuokoka wala burhan. Wa hushira yauma alqiyamati maa firauna wa Hamana wa Qaruna wa Ubay ibn Khalaf, na atafufuliwa siku ya Kiyama pamoja na Firauni na Hamana na Qarun na Ubay ibn Khalaf. Wametajwa vigogo watatu katika shari na maasi. Firaun aliyesema yeye ni Mungu katika hii dunia, na waziri wake Haman, na Qarun mtu aliyekuwa ni mtu mwenye pesa sana, na Ubay ibn Khalaf mfanyi biashara maarufu. Haya watu watatu hawa, kila mwenye kuacha sala ima huwa ameshughulishwa na sifa miongoni mwa sifa za watu waliokuwa hawa watatu wakubwa. Mwenye kuacha sala kwa sababu ya cheo chake atafufuliwa na Firaun, kwa sababu kajiona na kibri na cheo alichokuwa nacho, ufalme wake, mpaka sema hadhihi jannati hadhihi anhar tajri min tahti hadhihi jannati, angalia mabustani haya inapita, tajri min tahtaha al-anhar. Yeye yeyote atakayekuwa na cheo akaacha sala, kwa sababu ukiwa na cheo ndo unajitia una shughuli nyingi, kwamba hutaki kuswali kwa sababu wewe ni fulani ibn fulani, una position fulani, utafufuliwa na Farao. Atakayeacha kuswali kwa sababu eti katumwa, yeye ni waziri fulani katika serikali fulani, hana wakati wa kusali, atafufuliwa na Hamana kwa sababu ni waziri mwenzake aliyoacha sala kwa sababu ya cheo chake alichopewa na mfalme wake. Na mwenye kuacha kusali kwa sababu eti ana hela. Kuna watu akishakuwa na 200,000 tu basi umuone msikitini mpaka azimalize. Sasa atakayekuwa ameacha sala kwa sababu ya hela zake atafufuliwa na Karun. Na Karuni alikuwa na mahela, sio mchezo. Na kuna watu wanaacha sala kwa sababu eti wanatafuta riziki, madege kila kukicha, mabasi, masafari kila kukicha, lakini la yuqimu lillahi, hana iqamatu sala. Kwa hiyo huyu ni mfanyabiashara. Atakayeacha sala kwa sababu ya biashara yake atafufuliwa na Ubay ibn Khalaf. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum. Astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llahwi wa fuduli lkhabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءنا أعداء الدين. اللهم وفق إمامنا وإمام المسلمين لما فيه الخير والصواب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزايم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنك قريب ومجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر.